Mheshimiwa mbunge wetu, wewe ni mbunge wa vitendo. Tunakupongeza sana kwa namna unavyojitahidi kutatua changamoto nyingi. Sisi jumuiya ya Bujiku Sakila Sekondari tunakushukuru. Kwanza wewe na diwani wetu mmetusaidia, mwaka jana tumeweza kupata umeme. Hizo zote ni juhudi zako. Pia umeweza kutuletea kompyuta 3 ambazo zinatusaidia sana katika shughuli zetu hapa shuleni. Pia tunakushukuru kwa kutukamilishia choo cha walimu. Hakika kama sio wewe, tunaamini hiko choo mpaka leo kingekuwa hakijaanza kufanya kazi. Tunakushukuru sana.
Kutimiza ahadi niliyotoa hapa kwa shule hii ya Bujiku Sakila. Kwa hiyo vijana wangu, sina mengi ya kusema, mnafahamu mbunge wenu ni mbunge wa vitendo. Mkifika nyumbani kwenu, naomba ni muende mkawashukuru wazazi wenu kwamba mbunge amewashukuru kwa kura za kishindo ambazo nilipata mwaka 2015. Na nategemea mbele ya safari niende wote wapiga kura yetu, au sio bwana? Ndio. Haya bwana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Tunakabidhi leo mifuko 100 ya simenti ili maabara yetu ikamilike, ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifika hapa akatoa ahadi. Leo mimi na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa wilaya ya Kwimba tumekuja kukabidhi simenti ambazo tulizitoa ahadi kwa wanafunzi wa shule hii ya Bujiku Sakila. Tunategemea hizi simenti itatosha kukamilisha majengo yote matatu ya maabara, na tunategemea mwaka huu baada ya miezi mingapi, miezi 6 labda, mwalimu mkuu tupeane miezi 6, maabara itakuwa imekamilika. Miezi 3 tungependa maabara ikamilike ili wanafunzi wa sayansi tuweze kuzalisha zaidi kwenye shule yetu ya Bujiku Sakila. Sana pia wakasema tunaomba sisi pia utuletee jezi ya netball na basketball. Mnakumbuka? Sasa mara hii tumeleta jezi 2 za mpira wa miguu na mipira miwili. Tumeleta netball, tumeleta jezi 2 na mipira miwili. Basketball pia tumeleta jezi 2 na mipira miwili. Kwa hiyo michezo zote tatu mwalimu mkuu zitakuwa zinachezwa hapa. Kwa hiyo wasichana hatujawaacha. Kila mara unakuta unapeleka football tu peke yake, wasichana unakuwa umewatenga. Mara hii nafikiri wote mpo pamoja. Pia tumeleta jezi 2 na mipira miwili kwa ajili ya shule ya Ngudu Sekondari. Pia tuna timu yetu ya Black Mamba ya Ngudu mjini, pia tumewaletea jezi mbili na mipira miwili. Tuko pamoja?
Fika hapa kwenye graduation, moja ya changamoto tulizozikuta hapa ni ukosefu wa maabara, zile tatu zilikuwa hazijakamilika. Na mimi niliwaambia natoa ahadi ya kuleta kokoto za kumalizia pale, lakini mheshimiwa mbunge akaniambia niahidi mifuko 100 ya saruji. Leo amefika kutimiza ile ahadi ili zile maabara ziweze kukamilika, wanafunzi muweze kusoma vizuri masomo ya sayansi. Tunatarajia sasa mafanikio haya yaliyopatikana mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu yataongezeka kwa sababu tutakuwa umeboreshewa zaidi mazingira ya kujifunza mambo ya sayansi. Elimu ya sasa hivi, dunia ya sasa hivi ni ya nini? Ya sayansi. Tunaelewana jamani? Ni ya nini? Kwa hiyo tunaomba wanafunzi wote mpende sana kusoma masomo ya sayansi. Nani anapenda kuwa engineer hapa? Kama mimi.
Umesaidia karibia kata zote na umesaidia karibia shule nyingi sana za msingi na sekondari katika halmashauri hii. Lakini leo unarudi tena Bujiku Sakila kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya michezo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge, na sisi kama halmashauri tutaendelea jitihada zako kuziunga mkono na kuzisemea mahala popote pale. Lakini la mwisho, umetoa mifuko ya saruji mifuko 100. Tulifika hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mgeni rasmi kwenye mahafali ya mwaka jana. Kwa jitihada ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mbunge niweze kuaidia vifaa hivi. Leo hii sasa ni ishara tosha kabisa kwamba vifaa vilivyokuwa vimeahidiwa tayari Mheshimiwa mbunge na ameshavileta. Kwa hiyo na imani si hapa tu, yako maeneo mengi Mheshimiwa mbunge anayatimiza haya. Kwa hiyo tunapoondoka hapa tujue tukijua kwamba leo Bujiku Sakila kila unapotembea simenti Mansoor, Vifaa vya mchezo Mansoor, si ndio hivyo? Simenti Mansoor, vifaa vya mchezo Mansoor, mbunge wa Kwimba Mansoor, hakuna mwingine, ndio mbunge wa vitendo, yaani vinaonekana kweupe mchana.